Jitambue binti na mwana wa mama Afrika. Amka, kumepambazuka. Twende nami Prince Katega wa pili.
Ebana, leo ni siku nyingine tena kwenye Mlimani Jioni, tunakutana kama ilivyo kawaida kuanzia saa 10 kamili mpaka saa 12 kamili tukiwa tunashenesha masuala yote ya msingi na muhimu sana ya kuyajadili hapa, si ndivyo eh?
Mm. Mm. Yeah, kabisa.
Sasa Bwana Chawe, leo tuna kitu special sana maalum kwa msikilizaji ambacho kitamweka vizuri kwa sababu kinamuhusu, ni kitu cha kinyumbani kabisa.
Mm.
Sisi sote ni Waafrika na tunafahamu namna gani ambavyo kama Waafrika tunabidi tujitambue, tujitathmini na tujifahamu, si ndivyo eh?
Mm. Mm.
Sasa moja ya kitu ambacho tutakijadili leo ni kuhusiana na ukuu wa Mwafrika. Ni upi ukuu halisi wa Mwafrika?
Ukuu wa Mwafrika.
Kitu cha msingi sana ambacho tutakijadili hapa katika Mlimani leo jioni, na bahati nzuri tuko na mtu sahihi kabisa. Yeye mwenyewe anapenda kujiita kama nabii wa Kiafrika, lakini ni Mkristo, African Christian, unaweza ukamuita hivyo, Prince Katega wa pili.
Mm. African Christian. Unajua mimi wakati unaniambia kuhusiana na wakati tunajadili jana kuhusiana na hiyo issue, nilikuwa napata reflection ya moja kwa moja. Unajua kuna baadhi ya vitu ukianza kuvileta kwa watu kuvijadili, waga vinaonekana vigumu sana, na miongoni ni hicho kitu.
Yeah, kabisa.
Yaani ukiwaletea watu maswala ya kwamba wewe ni Mwafrika, utamaduni na nini, ni vitu ambavyo kwa jamii yetu sisi ama katika maisha yetu ya kawaida, yeah, mtu anaona ni kitu kama ni kitu kigumu sana, na inawezekana vipi?
Inakuwa ngumu kumeza. Inawezekana vipi?
Mbona watu fulani fulani wameshindwa, wewe inakuwaje? Yeah.
Sasa moja ya kitu kizuri sana kwa Prince Katega wa pili ni mtu fulani hivi ambaye anafahamu mambo mengi sana ya Kiafrika kwa sababu amefanya tafiti nyingi za masuala haya ya Kiafrika.
Mm. Mm.
Lakini pia anaweza kuwasilisha kwa njia nyepesi ambayo mtu anaweza akaelewa, oh, kumbe iko hivi. Umeona bana, ana kazi nyingi tu. Mimi binafsi ni miongoni mwa watu ambao nimemfuatilia sana kwenye hizi YouTube channel hizi.
Ushaingia kwenye uumini?
Hapana, sijaingia exactly. Bado mimi ni mwanafunzi wake, bado anaendelea kunipa madini yake taratibu taratibu.
Bado bado anaendelea kukutrain.
Prince Katega wa pili, karibu sana bwana. Karibu sana.
Asante Zongo.
Karibu sana.
Mm.
Tunafurahi kuwa na wewe, kujumuika na wewe leo. Utupe darasa kuhusiana na ukuu wa Mwafrika. Tuna mengi kama Waafrika ambayo tunatakiwa tuyafahamu na tuyajue, si ndivyo eh?
Yeah.
Sasa ni yapi hayo? Bila shaka utayafahamu hapa hapa na umemsikiliza Prince Katega wa pili. Bahati nzuri tuko naye.
Mm. Tuko naye hapa.
Moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunavithamini kipindi hicho na tunaishi navyo ni hizi falme.
Mm.
Ziliondolewa tukaletewa mfumo mwingine wa uongozi. Atakuja kucomment kwenye hilo.
Uongozi, yeah.
Je, kilikuwa ni kitu sahihi sana ama sasa hivi ndio tuko kwenye kitu sahihi sana? Kupitia 0736060706 unaweza ukatuambia pia una kumbukizi gani tarehe kama leo, yani 21 Januari ya 2020, unaihusisha vipi na mwaka uliopita na miaka mingine iliyopita, yani kwenye historia imekaaje? Lakini pia kwenye mjadala wetu wa leo usisahau, ni lini ulitambua kuwa mtu wa kwanza ulimwenguni aliishi Afrika, tena tena Arusha pale Tanzania? Ni lini wa kwanza ulimwenguni aliishi Afrika tena Arusha pale Tanzania?
Mtu wa kwanza ulimwenguni.
Ni lini? Kwa mara ya kwanza ulijua lini hilo swala?
Mm.
Unaweza ukatuambia kupitia 0736060706. Si ni historia ya wazi tu, Olduvai George pale Nyayo.
Yeah, ndo nilikuwa najaribu kuvuta kumbukumbu. Sababu ukizungumza masuala ya binadamu wa kwanza, unazungumza, kuna mtu atakwambia kuhusu swala la bustani ya Eden, unazungumza watu walikula tunda na nini na vitu kama hivyo.
Hapo hapo utapata elimu. Leo utapata elimu nzuri sana Chawe.
Sasa ukiniambia masuala ya Arusha na hatujawahi kusikia pia kuhusiana na swala la Eden ipo huko Arusha.
Inanipa burudani. Utanipa taratibu, unakuja. Kuna mtu unamchokoza hapo na wewe atakuja kukupa elimu nzuri sana hapo.
Ah. Yeah.
Nasisimka.
Kaa hapo hapo, kaa hapo hapo, usiondoke.
Prince Katega, karibu tena kwa mara nyingine. Na mi nafikiri tuanzie pale ambapo mimi nilipachokoza.
Tuanzie pale ulipoishia.
Ehe, pale ambapo mimi nilipachokoza.
Ya kwamba Tanzania ama Tanzania ndio mtu wa kwanza ametokea hapa.
Kwanza, ametokea hapa. Wakati sisi tunafahamu vitu vingine tofauti kuhusiana na historia.
Kuna Adam pale, kuna Hawa, Adam Hawa, kuna bustani ya Eden pale.
Eden. Mm.
Karibu.
Ya. Chawe, asante. Mimi sitaki nianzie hapo.
Yeah, okay.
Nimeona watu wanajadili, umesema tarehe 21 Januari wanakumbuka nini?
Yeah. Yeah.
Mimi nataka watu wote wakumbuke kwamba ilikuwa ni siku tatu tu baada ya hiki kiumbe mtu Prince Katega wa pili akachomoka tumboni kwa mama mkuu sana Tibagororwa wa Vitegeko.
Mm. Yeah. Mm. Kwa ni ilikuwa tarehe 12.
Yani siku tatu baada ya hapo. Yani ilikuwa ni siku tatu baada ya mimi kuchomoka Tumboni mwa mama.
Baada ya hapa. Ah, okay.
Yeah, kuleta mapinduzi haya. Kwa sababu ilikuwa tarehe 18.
Ah, 18, yeah.
Yes.
Kwa hiyo juzi ilikuwa birthday yako.
Kwa juzi ilikuwa ni birthday yako.
Tunaita Earth Day.
Birthday.
Day.
Sio birthday.
Sawa, somo lingine siku nyingine.
I say.
Yeah.
Kuna balaa sana.
Hatari sana. Hongera bwana kwa miaka kadhaa ambayo tayari umefikisha.
Yes, 63 na miezi 9 hivi tangu nimetengenezwa.
Oh.
Unajua tumeumbwa wote siku moja.
Yeah.
Sasa Mungu anaumba roho zote ziko standby.
Timber, yeah.
Lakini Mungu akitaka kuleta jambo anapachika kwenye mwili uje ukafanye vitu. Ila sijui tu kama watu mnajua mlikuja kufanya nini.
Yeah.
Mimi najua exactly nilichokuja kufanya.
Ulikuja kufanya.
Ndio walimu huu.
Sawa, hata sisi tunachokifanya hapa pia.
Good, good. Sawa, basi ni vyema sana.
Tunafanya.
Yeah, naona tuko na Zongo na Chawe hapa.
Ciao. Yeah.
Mlimani Jioni inaitwa.
Yeah.
Ndio.
Good, good. Sawa.
Upo sahihi.
Hiyo ni chomekea maana ni muhimu sana huyu mama mtakatifu huyu.
Yeah, kabisa.
Mzimu hai Temagororo Clementina.
Oh, mzimu hai.
Oh yeah, mzimu hai, yeah. Yaani matakatifu ni lugha ya kidini ya lakini sio sema ni mzimu hai.
Mzimu hai.
Kuna mzimu, kuna vizimu, kuna unajua hatuelewi mambo. Tukikuwa hapa leo itabidi kichimbike tufundishane.
I see.
Sawa.
Ya, umesema Eden. Eden maana ni neno la kidini. Na ni la dini tatu tu. Kati ya dini zaidi ya 400 ninazozijua mimi. Of course I don't know everything, lakini na uhakika mimi najua dini 400.
Yeah.
Wacha madhehebu. Tukiweka madhehebu tuko kwenye mambo 4000 au something. Lakini sisi tunafanya kujua dini tatu tu. Tena hiyo tatu nayo tunachomekea kidogo hiyo ya Judaism. Watu wanajua Waislamu na Wakristo wanasema hiyo ndo dini tu. No. Ya, kwa hivyo neno Eden.
Eden. Yeah.
Wanatuambia Eden ni Iraki huko. Mimi nimezunguka bwana. Juzi nilikuwa naongea na tena producer wangu huyu, tukaorodhesha tukapata nchi 28 nilizotembea. Eden sijawahi kupaona. Hakuna ushahidi wowote kwamba hapa eti ndipo Eden alikotokea mtu wa kwanza. Kwa hiyo it is not true. Okay, afu mimi as a Bible scholar nafahamu kwamba kibiblia, maandiko matakatifu ya Biblia na Qur'ani inathibitisha, kwa sababu nishakutana na four scholars wazuri kabisa wa Qur'an wanakubaliana na Biblia kwamba Adam na Eva, kuanzia Adam mpaka leo hii, yani leo tarehe 20 na ngapi mnaosema, ni miaka haijafika 7,000. Kwa hiyo huu sio ukweli. Inabidi tuiseme ilivyo, tunasema usimungunye maneno kwamba Adam sio mtu wa kwanza. Yeah?
Ni nani sasa?
Labda tuseme ni mtu wa kwanza wa kidini, ila mimi nasema Adam is the first white man. Hapo tutaweza kukubaliana, kwa sababu mtu wa kwanza kuwa mweupe duniani, white as tunavyoita white, sio mweupe kwa sababu wako pink pink, lakini tumekubaliana kama ni weupe, yani wazungu na Waarabu walitokea miaka 6800 hivi iliyopita. Kwa hiyo kabla hapo tulikuwa watu wote ni weusi jet black. Unasema ndio mtazama.
Yeah, mimi yeah, na nilikuwa nataka ni kama sio Adam na huyu Hawa, kama sio Hawa ni nani?
Tunapata elimu, tunakusikiliza, tunapata elimu.
Na kwa nini sisi tunajua ni Hawa?
Okay, kwa nini hilo nalipenda nilijibu zaidi la kwa nini? Mimi huwa nasema hiyo ni kwa sababu ya utapia elimu tulionao. Eh? Tumekuwa mentally terrorized. Eh? Mpagaze anaitaka uasi wa akili. Mimi nasema sio uasi. Ni uhaini, si ni terrorism ni nini?
Terrorism kama ugaidi.
Gaidi.
Ugaidi, yes. Yeah, we have been terrorized. Kabisa watu wana vyuo vikuu na degree tatu, watu wanaongelea Adam. No. Adam ni miaka 7,000 tu. Yani give and take tukiongezea kidogo. Lakini tuna ushahidi pale Ngorongoro, kama mlivyosema mwanzo Arusha, yeah? Ngorongoro tunazo nyayo ziko as we are talking na haziwezi kuondoka kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu uongo, uasi wa akili uendelee. Kwa hiyo Mungu akapreserve. Ni mkisema Eden, sisi tunapeleka Ngorongoro. Ni mtupeleke Eden wapi? Tungeshaenda, mimi nimeshaenda museums zote kubwa. Sile nini tunaita London kwenye British Museum.
Yeah.
Ni zaidi ya mara 11 nimeenda. Napeleka watu. Birmingham nakoishi. Anyway, mimi ni PrinceKategaII, mwanaharakati wa ukombozi wa fikra Mwafrika.
Yeah.
Yeah, ni mwana diaspora naishi Uingereza for 20 years now. Kwa nimetembea nchi kibao. Natafuta mambo niliyosoma kwenye vitabu. Nimesema sitaki kusema oh Professor Walter Williams anasema hivi. Professor Katega anasemaje? Mimi na authority kwa sababu nimeona, nimeshika. Kwa hiyo wewe unasema Eden umesoma kwenye kitabu kimoja tu au viwili, na Qur'an inasema Eden, I don't know. Kwa hiyo Adam ni mtu Wa kidini, lakini sio mtu halisia. Hiyo you can take it to bank. Yeah. Kwa hivyo na uhakika Ngorongoro tuna nyayo za miaka milioni 4 iliyopita. We can count sasa hivi. Ukiangalia mti, ukiangalia jiwe hili na umri gani utaona. Ila kabla ya hapo tulikuwa na nini? Tuna fuvu, skull ile ya Olduvai
Yeah, Olduvai Gorge, yeah.
Gorge wanasema, yeah. Miaka milioni 1,830,000. Sasa hiyo Adamu inampiku vibaya sana. Sitaki tuache dini zetu hizi nzuri za Kristo na Uislamu, lakini ujue tu kwamba si kweli hivyo tu. Yeah. Kwa hiyo ni utapia elimu.
Yeah.
Kwa hoja umeelewa Chawe kwamba kwa
Unakula chakula,
Mimi namuelewa.
hoja ile ya kwamba wametofautiana miaka, yani ile nyayo ya mtu wa kwanza ilipogundulika na miaka ambayo Adamu ameambiwa kaanza kuishi inatofautiana, kwamba ile nyayo inawezekana ni ya kale zaidi
Yeah.
sio inawezekana. Hakika
kuliko historia inatuonyesha maisha ya Adamu yalivyoanza.
Hakika ni ya kale. Maisha ya Adam. Yeah, mimi nataka nijue hapo. Kwa wakati unazungumza kuhusiana na nyayo na fuvu la Arusha, umejaribu kuzungumza kuhusu Mungu na kwamba ule unyayo hawezi kuondoka kwa sababu ni Mungu mwenyewe ambao anautunza. So mimi nataka kujua hizi stories za Eden zinatoka wapi?
kanisani, msikitini, shuleni.
Kwa nini tunazo? Yaani kama tuna uhalisia, kama tuna uhalisia upo, kwa nini tunazo?
Okay, ulisema ni kwa nini? Sawa. Okay, tunazo kwa sababu huwa nasema tunaongea Kiswahili lakini hatuwezi kukwepa lugha zingine zingine.
Yeah.
Kabisa kabisa.
Tunasema he who controls a printed page controls the thinking of the age. Yaani yule anayetawala, anayemiliki maandiko, maandishi, ndiye anayemiliki fikra ya jamii, ya age, ya uzao cha kipindi. Tuko kwenye kipindi, kuna kipindi kiliitwa Dark Ages. Yeah? Dark Ages, yani zama za giza, zimetungwa na wazungu kuanzia miaka 500 AD au ACE, tunasema after the common era au after Christianity, whatever you want to call it. Wazungu walihakikisha kutowesha habari sahihi za dunia, hasa za Afrika, sisi ambao ndio wakuu, watu tuliokuwepo duniani, ya? Nachanganya yote na ile Mungu naikumbuka.
Yeah.
Lakini wakati wewe umesema kwa nini tuko hivyo, ni kwa sababu wazungu baada ya kuona Afrika, walivyokuja Afrika, ya? Wao wanasema akina Aristotle, akina Pythagoras, akina wataalamu wanaitwa wataalamu wa saikolojia na philosophy ya Kigiriki, ambao ni wanafunzi watu wa Afrika, walikuja kujifunza Misri, kujua mambo. Wakati wao hawajajenga nyumba, sisi tumejenga pyramids. Yeah? Pyramids ni jengo ambalo la mwisho kabisa limejengwa mwaka 2250 BC, BCE. Yeah? Wakaona sasa tunafanyaje? Kwanza tunataka kuitawala dunia. Of course wakaja wakatawala. Wakaja kutabu miaka 500 BCE, wakaja Afrika wakaanza kutawala. Wakasema sasa hivi tukieleza kiukweli kwamba watu walikuwepo, walikuwepo tangu miaka ya milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo tunaonekana sisi ni inferior, sisi tumetokea wapi? Sasa ili kudanganya dunia, ya? Kudanganya dunia, wakaamua sasa kuweka giza. Tunaita giza. Kwa hiyo from 500 vitabu yote, maandiko makubwa tuliokuwa nayo. Watu wanasema oh, Afrika tukawa tuandike. No, it's not true. Tumeandika vitabu vipo. Unajua kama nasema Mungu hawezi kuruhusu uongo utawale milele. Ndio maana akahakikisha ushahidi mwingine mwingine ubakie.
Ubakie.
Mwingi. Tuna vitabu Coming Forth by Day and by Night, Medu Neter, vitabu vya Misri vipo. Kubwa zaidi viko ndani ya pyramids, kwenye mawe, inscribed in stone. Kwa hivyo wao tuwaambie watuonyeshe vya kwao, vya Adamu watuonyeshe, vikiwa vimeandikwa kwa lugha yao.
Katika moja ya mafundisho yako nilisikia ukizungumza kwamba Misri ndo harakati nyingi za mtu mweusi ama Mwafrika zilianzia, na kabla ya hapo na baada ya hapo wakasambaa mpaka wengine wakaja wakapotea huko, na baada ya kupotea wakaja wakapoteza melanini za ngozi zao, ndo weupe walipotokea.
Hakuna.
Nilijifunza kitu kupitia hilo kwamba mzungu ametokea huko, lakini chanzo halisi kilikuwa ni Mwafrika alivyoanza kusambaa. Sasa kwa nini nyayo ya mtu wa kwanza isitokee Misri, itokee Tanzania?
Ya hukunipata vizuri.
Nieleweshe hapo.
Na kama tulienda sawa, kwa sababu mwenyewe pia nitaka nimuulize, kwa sababu mwanzoni kama unakumbuka alielezea pale kwamba watu weusi walikuwepo nyuma kabla ya weupe. So weupe walikujaje? Yaani ndio kitu ambacho
Hiyo nayo ni darasa mimi niliwahi kupitia kwenye mafundisho yake kwamba wale wenzetu walipoteza melanin ndio maana wakawa weupe.
Darasa lingine zito.
Utatupa hilo darasa ili tulipate wote.
Ya nakupa sahihi, nimesema hivi. Misri sio kwamba mambo ndio yalianzia. Wewe mwenyewe tumeshakubaliana hapa. Tanzania hapa ndio kwa ushahidi wa kushikika. Tena mimi sisemi mtu wa kwanza, nasema mtu wa kale zaidi. Kwa sababu historia haina longolongo. Kama ni wa kwanza we don't know.
Yeah.
Lakini tunasema wa kale zaidi kupita kokote ni hapa Tanzania ya Magufuli.
Mtu wa kale zaidi.
Ndio maana nasema Mungu alipokuwa na jambo lake la kuleta watu duniani akaanzia Tanzania.
KPM.
Na sasa Mungu ana jambo lingine la kuokoa Afrika, kaanzia Tanzania kwa JPM. The Magufuli Fire of Africa. Indigo Child huyu mtu hatari. Tutasema baadaye mtaka tujue.
Sawa.
Bado naendelea Dark Ages miaka 500 AD mpaka 1500. Kwa kipindi cha 1000, one millennium, miaka 1000 nzima wazungu walikuwa wakiwa kwenye mbinu ya kutowesha habari zozote za kale ili walete upya. Ndio maana leo wanatuambia tarehe 21 Mei Januari elfu ngapi? 20.
1700.
Sasa hivi 2021.
Yeah, 2021, yeah.
2021.
Kwa nini tunaita 2000? Tunasema na 20.
2021.
Kwa nini 2000 wakati tulikuwa kwa miaka milioni? Tumeshasema tulikuwa kwa miaka milioni ngapi?
Si kalenda tunayotumia ni baada ya kuja Kristo.
Kwa nini tusiwe kalenda ya zamani? Kalenda ya kwanza kubwa kuliko zote ni Misri. Unaona, nimekwambiaje mimi sifundishi imani. It's not about believing, ni knowledge.
Yeah.
Sawa.
Kalenda historia inatuambia ya kwanza ya siku 365 na robo imetengenezwa pale Misri miaka 4200 BCE. Ina maana jumla ya miaka 6200 Waafrika walishatengeneza kalenda. Sasa kwa nini tutumie hiyo? Ilikuwepo na leo ipo. Nimeongea nasikia unaongea mambo ya King Louis sijui.
Yeah.
King Louis wa 8 ndiye aliuziwa mali ya wizi walipoiba kina Napoleon. Na kina Champollion. Wafaransa walikuja Misri wakaiba, wakaitoa kwenye Temple of Dendera, Temple nini, hekalu. Iko the Zodiac. Naomba mtazamaji na wewe tukimaliza Google tafuta the Zodiac 4200 BCE au miaka 6200, yani kabla hata ya Adam vile.
Na
Na leo iko Ufaransa kwenye Louvre Museum. Yeah.
unapozungumzia BCE ni ile ile tunaoifahamu sisi before Christ, ama una maana yako nyingine?
Kwa sababu ukisema before Christ muhindi atakuelewa Christ yupi. Kuna so many Christs unajua.
Ha, kuna oh.
Oh yeah, oh yeah. Christ ni cheo unajua. Hata Wakristo na Waislamu na watu wanakosea, maaskofu na makardinali na mapapa. Inawezekana papa anajua. Christ sio jina la pili la Yesu, ni cheo tu, mpako wa mafuta. Basi kwa hiyo kila mpako wa mafuta ni Kristo. Sasa wakisema Yesu Kristo kama vile ni jina la pili, no, sio sana bwana. Mimi najua Kristo 17, nimejifunza, I've studied about them. Kina ya tukianza na Heru wa Misri wa miaka 11,000 kabla ya Kristo Yesu, tuna kina
Na lifestyle yake ilikuwaje? Huyo ambaye
wote Makristo wanazaliwaga na mabikira na watiwi mimba na mababa. Kwa hiyo na Heru yule babake anaitwa babake, sio baba anyway, lakini mme wa mama yake Osiris.
na wote walikufa msalabani.
Ya yeye alizaliwa na bikira na kafufuka siku ya tatu akapaa mbinguni, ila yule alisharudi kabisa, yani kuja kumalizana. Lakini akina Krishna wa 900 BCE au BC, sawa? Ya naye ni Kristo na alizaliwa na bikira anaitwa Devaki. Ya kafa kafufuka. Angalau mstari wa 5 basi.
Turudi kwenye ukuu wa Mwafrika jamani.
Sio ndio ukuu wa Mwafrika huo. Unaona akina Buddha, sawa, na yeye kazaliwa na bikira anaitwa Mahamaya na alikufa kafufuka siku ya tatu.
Mi nafikiri nitahitaji muda zaidi Zongo kujua hilo
Naam.
Kujua zaidi.
swala.
Kuna masuala mengi zaidi.
Wewe au msikilizaji?
Kwa sababu yani wote wote nadhani.
Okay.
Ye binafsi naona kaguswa zaidi, kawiwa.
Yeah. Yeah.
Haya.
Turudi kwenye ukuu wa Mwafrika. Tunawezaje kujivunia kwamba sisi wa Afrika tuna kila sababu ya kujivunia, wakati ili swali napenda sana kukuuliza mara zote na nakuuliza tena. Mara zote tumeshuhudia vitu vyote, hata hivi tulivyokalia, namna ambavyo tunaishi, mapokeo ambayo tunayapokea, wanaleta wazungu.
Wao wametuzidi teknolojia, wametuzidi kila kitu. Sisi tuna kitu gani ambacho tunaweza tukasema ukweli?
Hakuna chochote Zongo, hawatuzidi hata kimoja, my brother. Ndio hiyo nimesema Dark Ages tangu 500 AD, tutumie hiyo AD sawa, mpaka 1500 wakatowesha maandiko, walichoma moto library, the great tunaita Alexandria Library Misri, ya wamechoma zaidi ya document milioni 1. Kwa hiyo maandiko matakatifu, maandiko yetu tulikuwa nayo kuhusu habari zetu, mambo tuliyofanya. Sasa ukishatowesha, ya, na sasa wakaleta mapya, kwa hiyo wanajifanya wao ndio wakuu. Let me tell you, sisi ndio tumefumbua kulima, kwa sababu nataka nizingatie kwamba watu wote duniani waliishi Tanzania kwanza. Toka hapo ndio nikasema wakasambaa, sio kutokea Misri, no, kusambaa ndio wakaenda mpaka Misri, lakini waanzia East Africa. Of course Tanzania nayo ni made in German, ni bidhaa imetoka Ujerumani. Tanganyika is made, yeah. Mungu mimi sioni kama anafurahia kuona tunajiita hivyo.
Yeah, Tanzania.
Yeah, sisi tuna kingdoms zetu, Mungu huongea na Mungu. Sasa hivi ndio maana nasema tusiporudi kwa wafalme wetu, umegusia hapo, tutaendelea kwenda msobe msobe, tunaacha reli. Uingereza mbona wana mfalme? Nikiwa nimejiandaa leo ningekutayarishia nchi kibao hata za Ulaya ambazo zinaongozwa na wafalme na ziko vizuri zote, nyingi, yeah. Kwa hiyo nikasema tunahisi kwamba vimetoka Ulaya kwa sababu ndio nimerudia ile neno, he who controls the printed page controls the thing of the age, he who controls media controls the behavior of the people. Ndio maana sasa ngoma zetu zimesahaulika wote bongo flavor, kwa sababu media ana control Mgiriki, sorry, I mean, okay, Greco Romans hasa, lakini Waisraeli hapo, Waisraeli nao tutaongea sema lingine, sio nchi ile, sio taifa, ni kundi genge la terrorists fulani. Kwa hivyo sasa wanaongoza shule. Tuko chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa, vitabu vyote mitaala ametunga mzungu. Kwa hiyo ndio maana hamjui habari zetu kwamba sisi ndio tumeanza kuishi duniani. Baada ya hapa tukasambaa kusini na kaskazini. Kusini ndio wakaenda South Africa, huko Zimbabwe, wakaenda mpaka West Africa, juu ndio wakaenda Kenya, Congo, Ethiopia, Sudan. Walipofika Misri wakagota pale Mediterranean Sea, unajua. Wakakaa. Unajua sasa hivi mkiona nini Suez Canal, na hisi nayo ni bahari ndio inatenga Arabuni na Afrika. No, ile ni Suez, ni canal imejengwa 1800 na nafikiri 21 na nini wa France, wa Faransa. Lakini kote Oman, Yemen, Jordan, Israel, yote ilikuwa ni Afrika. Misri ilikuwa na tawala pale. Kwa hivyo habari tulizonazo tu ndo zinatufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana nampenda sana JPM, amesema tuandike historia yetu. Mama Ndeni chako dokta, unisikie, naomba unitafute tushiriki. Tunajua haya mambo na sisi ni wazalendo na tunasema watoto waanze kufundishwa. Nilisema kwenye kipindi kingine, natamani iwezekane serikali ipitishe tuache kupeleka watoto madrasa na Sunday school wakiwa wadogo, kuwafundisha imani, tuwafundishe facts, kwa sababu nakukata kidogo.
Sawa,
No, kwa sababu tunawazuia siasa watoto, si ndio?
yeah.
Kwa nini tunawaingiza kwenye imani? Yaani anazaliwa anajua kama hivyo Eden, Adam, moto, Mungu anachoma moto, Mungu anachoma moto nafikiri.
Hauoni kama kuna dhamira nzuri tu ya kuleta hiyo mifumo ya, kwa sababu pia wanafundishwa maadili.
Mi mbali
Namna moja.
Hapana, hawafundishi maadili. Maadili yanafundishwa nyumbani. Maadili yatakayofundishwa na wafalme wetu na wakuu wa koo zetu. Sio maadili, wanafundisha dini tu. Alafu dini ziko nyingi. Kwa nini tuwafundishe hizi mbili tu?
Mi kuna kitu nataka nifahamu hapo kwenye swala la ufalme, na umezungumza kwamba Mungu ndiye ambaye amepitisha hivi vitu vya ufalme na nini tuwe navyo, lakini kumekuwa kuna tafsiri tofauti juu ya baadhi ya vitu ambavyo pengine vilikuwa vinafanyika katika mambo haya ya kifalme ambayo yalikuwepo sana Afrika, hususan kwenye masuala ya imani, mambo ya kuabudu na nini na vitu kama hivyo. Sasa hivi vinatazamwa kama ni vitu kwa upande wa negative zaidi, yani kama si vitu vya kama ushirikina, kitu kama so why, kwa nini inatazamwa hivi?
Yes. Ni kwa sababu ni ile ile.
Na
Ni mzungu domination, control, it's about control. Anataka, anajua mkirudi kwenu hawezi kuwa control. Tukirudi kwa mfalme wetu atatueleza maadili kama alivyosema Zongo. Wale ndio wanafanya maadili, wale ndio custodians wa asili jadi ya watu. Sawa, watu wana jadi yao, huwezi kuwaachisha. Naona. Kwa hivyo haya mambo yameletwa kusudi kama hivyo tuanze kutumia pharmaceutical companies zao, Ni mradi mkubwa, multi billion dollar project, mambo ya kansa, ukimwi, wameleta ukimwi. Ya? Sasa ukirudi kwa wafalme watakwambia mimi nimetembea sana. Ya? Tuko hata tunaandika kitabu na Mpagaze hapa, tunaandika kuhusu wafalme. Wale mfalme hawezi kumuonga pesa ili afanye jambo. Lakini rais, mkuu wa wilaya unaweza ukampa. Sawa. Lakini kwa sababu tuko na JPM anaweka sawa, na ameshasisitiza kwamba lazima tuandike historia kwetu. Tuanze kuona mambo ya kusema negativity, hiyo thought ya negativity sio sawa.
Hayo mambo ambayo unayazungumza Prince Katega wa pili hayafahamiki na viongozi wa nchi za Kiafrika. Na kwa nini wanabaki kimya? Kwa sababu tunayo mataifa ya Kiafrika na yana viongozi, na hivyo vitu ni vizito sana ambavyo unavisema, pengine Mwafrika angetamani sana kuviishi na kuvijua pia.
Kuvijua.
Kwa nini mpaka sasa hivi viongozi wetu wapo kimya?
Viongozi unawasema wamesoma shule hizi hizi za kizungu. Kwa hiyo all they know is what they were taught in school. Sawa. Kwamba bwana democracy, sijui wazungu ndio viongozi wanatupa, sijui kama leo nimeleta noti yangu. Wanatengeza makaratasi, wanayaita fedha. Fedha, fedha ni silver, this is silver. Fedha ni paper.
Ile dola itafute tena umpe Chawe, maana huyu Chawe ni mbishi mbishi
Na dola kumbe.
Kwa hivyo unajibu hivyo kwamba rais, tukimwondoa JPM, kwanza na wachache wameanza sasa kujitokeza kwa sababu JPM ameletwa na Mungu makusudi.
nikimwambiaga vitu vyake.
Sio sawa, tumemchagua tunasema, lakini mimi bado sijakutana naye. Lakini nataka kama ananisikia huyu viongozi tumuulize hivi, wazo la kuweza kufikiria kuongoza nchi lilikujia lini? I'm sure sio zamani. Lakini mwaka 2007
Nini kinakuvutia zaidi kwa JPM?
sisemi kuvutiwa. Ameandikwa kwenye kitabu msahafu, nyinyi hamjui, mnajua Korani na Biblia. Hamjui hata kuna Veda Gita, kuna Bhagavad Gita vya Wahindi. Vitabu viko vingi, lakini all you know is Quran, Bible basi, na Waislamu, marais wote kama sio Mkristo, Muislamu wa Afrika wote. Kwa hivyo all they know is what they taught. Mind cannot teach what it doesn't know. Kwa hivyo hawajui. Mungu ametuinua sisi tuende tuone ili tuseme.
JPM ameandikwa kwenye msahafu wa
Kwenye msahafu ambao umeandikwa na Nabii Kresi wa kwanza Masia mwaka 2007. Mimi huo msahafu nimeona 2008, ya? Lakini hiyo mstari nikuja kuiona baadaye baadaye kidogo.
Naam.
Kwa jina John, kwa namba, kusema J, kwa sababu numerology tunaenda na somo lingine siku nyingine. Lakini ameandikwa jina John. Kuna mahali pengine ametajwa kama mwenye jina la Kilevi. Unaona? Lakini anasema kabisa kwa nabii amezaliwa Kagera. Na anasema mtu huyu amezaliwa mkoa mmoja na ulelewa wa nabii wangu, yani Kagera, lakini eneo lake linamegwa kutengeneza mkoa mpya ambao unaanza na ambao tamkwa mwanzo, yani the first letter ni 7. 7 kwa A B C D E F G. G ni 7. Geita. Kwa hivyo hata nabii ametabiri Geita.
Hicho kitabu tunakipata wapi?
Mbali na kupata kitabu, mi nataka nifahamu please. Wewe hivi vitu umejifunza wapi? Kwa sababu
Na hakika.
kwa sababu nafahamu mimi ambavyo nimeona, umetuambia hapa miaka yako ni 63 na miezi kadhaa, miezi 9.
Miezi 9.
I mean hata shule pia umesoma ya mle tumboni.
Yaani 9 ya mle tumboni. Tunasahau.
Maana
Ndio maana tunasema Earth Day.
yeah, sawa. Manake sasa manake kama kusoma umesoma kama sisi kwenye shule hizi hizi, si ndio? Na kama msururu wa kupita umepita huku kwetu sisi, we hivi vitu umejua wapi?
Unajuaje kama nimesoma kama nyinyi?
Yani
Wewe ndio kwanza tumekutana leo. Wamekudanganya. Mimi sijasoma. Mimi nilikataa shule rafiki yangu. Tanzania mimi nilishia form 4.
Aha.
Mwaka 77 nikamaliza Tambaza. Nikasema siendi form 5. Natafuta nini? Ya, nilikataa. Lakini wenzangu wakati wanamaliza form 5 mimi nilikuwa na mshahara sawa sawa na mtu wa chuo kikuu. Yeah, that's my life, this is real. Kwa hivyo mimi nimetengenezwa makusudi bila kufanya hii shughuli.
Kwa hiyo kuna nabii ulikuwa unamtaja pale wakati kiongozi anatajwa John Pombe Magufuli kwenye ule msahafu, na nabii. Nabii ndio
Huyo nabii anaitwa Nabii Kresi wa kwanza Masia, ya? Yuko Tanzania, ni Mbongo.
Aha. Kazi ipo.
Hapa na makuu ndio maana hujamsikia yakana. Actually jana ndio tumeanza kusema mimi na producer wangu ambaye anapiga kamera hii ambaye humuoni. Lakini tukasema hapana, hebu tuweke hata YouTube channel yake. Yaani yeye yuko tu ameletwa na Mungu kufanya vitu, anafanya vitu vyake. Lakini mimi nilikutana naye 2001, 2001 hiyo kalenda ya kizungu tu yote.
Na yuko mkoa gani?
Nyumba yake hasa ya kuishi ni Dar es Salaam.
Naam.
Lakini sasa amehama. Anasema Mungu kaniambia nenda Msata.
Pwani ndio kuna hekalu. Sio kanisa, ni hekalu. Bwana, amazing stuff. Wakristo ndio maana akasema Mungu anapotaka mambo yake. Unaona, na hili tena la tatu sasa. Mungu jambo lake la kuumba Tanzania.
Katege, naomba hichi kitabu chako, kuna mistari fulani ya kwenye misahafu ulikinukuu kwenye hichi kitabu. Wakati ukiwa unaendelea kuelezea nitafute ile maneno ya yale mstari.
Ya. Kwa hivyo Mungu alipokuwa na jambo lake la kuumba watu akaanzia Tanzania. Alipopata jambo la kuokoa Afrika, Tanzania kwa JPM. Na alipotaka sasa kurudisha ukuu wetu na imani sahihi kwa Mungu, practice sahihi, unajua ibada sahihi kwa Mungu, akaanzia Tanzania kwa nabii huyo huyo Mtanzania. Unaona? Kwa hiyo Mungu anaonekana Tanzania yuko na mpango naye sana sana sana. Yeah.
Mimi hamu yangu iko pale pale kutaka kufahamu. How do you know? Yani ulianzaje anzaje kufahamu hivi vitu ambavyo wengi wetu tunaonekana
Sasa Chawe, bado
Mambo haya.
hatuvifahamu pia?
kuna vitu vingi vya ukuu wa Mwafrika bado hujavijua.
Ngoja nimjibu, ngoja nimjibu.
Utamjibu, ngoja tuende break fupi alafu tutarudi.
Okay. Asisahau tu.
Yeah.